Korosho hizi zimsaidie mkulima wa Lindi abadilishe maisha yake. Wewe unanunua korosho shilingi 800, shilingi 1000, unakwenda kuuza shilingi 3000, sio sahihi. Ni dhambi, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Na mimi kwa sababu ndio msemaji wa wananchi wa Lindi, mimi ndio mama yao, sikubaliani na hili. Ninawaomba sana. Najua hapa ninapozungumza hili watu wengi hawanielewi, na taarifa mimi ninayo kwamba unapozungumzia la Kangomba watu hawakuelewi. Miguu ya Kangomba na mikono ya Kangomba ni mingi kuliko unavyofikiri.
Hii maana yake ni fursa kwetu wana Ruangwa, kwa sababu kwanza ni kwamba minada inapoanza mapema inaepusha watu kufikia vishawishi vya kuanza kuuza korosho kwa kutumia mitindo ambayo sio rasmi. Lakini pili, korosho zinapoanza kuuzwa mapema watu wanauhitaji mapema, kwa hiyo bei zinapanda. Kwa hiyo mimi niwatake wakulima na wazalishaji wa korosho wilaya ya Ruangwa tuchangamkie fursa hii, twende kwa haraka, tupeleke mazao yetu kwenye maghala, lakini kubwa kabisa mazao haya tuhakikishe yawe na ubora. Tulinde sana ubora wa korosho, kwa sababu hii itatusaidia wanunuzi wa kimataifa kuamini Runali, kuamini korosho zinatoka Ruangwa, na hivyo bei kuwa juu na kuwanufaisha wakulima. Tutasimamia wakulima wapate stahiki zao kwa wakati, tutasimamia minada iwe mizuri, tuhakikishe tija inapatikana kwa wakulima wetu. Niwatake twende tukatumie mfumo wetu wa stakabadhi ghalani kuhakikisha tunauza korosho zetu kwa bei nzuri na bei ya juu. Nashukuru sana.
Kwa upande wa AMCOS, naombeni watu wa vyama vya msingi tusimamie hili zoezi kwa pamoja, kwa ushirikiano, tuchukue taarifa sahihi na takwimu sahihi kutoka kwa wakulima na kuzifikisha kwenye mabenki yetu, kwenye unioni zetu, kukwepa ule usumbufu wa kukosea kosea akaunti za wakulima kwa ajili ya rejection. Hii itasababisha kwenda kwa haraka zaidi malipo ya wakulima na kuona mkulima faida ya kazi ambayo anaifanya ya kilimo.
NMB hautopitisha pesa. NMB utapata muunganiko wa mambo mengi. Kwanza tutakusapoti kwenye kilimo chako. Kukusapoti watu wengi wanafikiri ni mikopo, lakini sisi tunakusapoti kwa kukupatia elimu, kwa sababu tupo kule. Ndio maana NMB karibu yako. Tupo kule, tuko nao, tutashauriana nao. Kwa wale ambao wenye vigezo tutawapatia mikopo kwa ajili ya kuandaa mashamba na kuhudumia mashamba kwa kushirikiana pale ambako serikali inakuwa haijakamilisha, kwa sababu siku zote bajeti huwa inakuwa haitoshi. Lakini kwa kutumia NMB wao wanakuwa ni sehemu ya familia ambayo inawapa sasa nafasi hata kwa mkulima ambaye anapatikana mbali. Kwa mkoa huu wa Lindi, NMB ni benki ambayo ina mawakala zaidi ya 200 katika wilaya zote 5 za mkoa wa Lindi. Kwa hiyo bila kuzingatia mteja anakaa wapi au mkulima anakaa wapi, popote alipo atakuwa na uwezo wa kupata fedha zake kwa wakati na inavyostahili kwa kupitia mawakala ambao wamesambaa katika mkoa wa Lindi na wilaya zake. Asante.
Zoezi kidogo limekuwa liko slow kwa sababu mpaka hivi tunavyozungumza bado matokeo ya zabuni tulizoomba hayajatolewa. Hatujui nani yupo ataingia katika msimu, nani hayupo. Kwa maana hiyo mikataba bado mpaka leo haijasaini na hatujui rate zitakuwaje, ingawa tunasema sisi ni wasafirishaji na tuko tayari. Kama ulivyoona pale, hata taarifa imetolewa hapa katika gharama za usafirishaji pale wameweka nyota nyota, maanake hakuna pale gharama, haijulikani itakuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo labda ni maombi yetu, tunatoa rai tu kwamba angalau mchakato uwe unaharakishwa ili na sisi tuweze kujipa.